Aprili 19 mwaka 2026 ni Jumapili ya burudani, Jumapili ya sikukuu kwa wapenzi na mashabiki wa soka. Karibu sana mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, wadai kwa wadaiwa, wenye nyumba na wapangaji. Hii leo hapa ndipo ambapo patakwenda kumtoa kanga manyoya, itakwenda kufahamika, itakwenda kujulikana katika uwanja wa Majaliwa Stadium hapa Ruangwa, ndipo ambapo utakwenda kuchezwa mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baina ya Namungo wauaji wa Kusini akimkaribisha mwindaji mnyama Simba Sports Club yuko mawindoni hapa katika uwanja huu. Nikukumbushe tu kwamba haujawahi kuwa mchezo mwepesi wawili hawa wanapokutana. Kikosi cha Namungo kikiongozwa na mwalimu ambaye anaifahamu vyema Simba Sports Club Ankali Ramazan Juma Mgunda ambaye amewahi kufanya kazi Simba Sports Club. Wawili hawa wanapokutana, matokeo sio ya kuyatabiri sana kwelikweli, ni swala la kusubiri dakika 90 pindi ambapo zitakwenda kupulizwa. Nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mnyama mkali wa mwituni Simba Sports Club, wakati huo Namungo wao wakiwa katika nafasi ya 10. Leo hii wanakwenda kutafuta vita ya alama tatu Mtwara hadi Ruangwa, mnyama Simba mara baada ya kutoka Dar es Salaam na akitokea Arusha akipata ushindi wa mabao 3 dhidi ya Fountain Gate. Wakati huo Namungo wao walikuwepo hapa katika uwanja wao nyumbani wakapata kupoteza kwa mabao 2 dhidi ya TRA katika mchezo wa CRDB Bank Federation Cup. Sasa ni show za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, na leo hii ndio leo, asemaye kesho ni muongo. Zilikuwa siku hatimaye akawa masaa, na sasa hivi tunahesabu masaa machache pindi tu itakapofika saa 10 kamili za jioni, wanaume 22 wataingia humu kuumana vilivyo kwa ajili ya kwenda kutafuta alama tatu. Je, wanakwenda kupata sare, wanakwenda kushinda ama wanakwenda kupoteza, itajulikana hii leo. Lakini kwa hivi sasa hali ilivyo hapa nje ya uwanja, tayari biashara zinaendelea za jezi, lakini pia wale ambao wanakata tiketi, ukitazama kwa mbali yapo magari wale wanahusika kwa ajili ya kukata tiketi. Tayari mashabiki wameanza kujitokeza mapema kabisa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mtanange huu, na Namungo mapema walikwisha kutangaza viingilio vya maeneo mbalimbali, na mashabiki wao wakasema hawana iana, wako hapa tayari kushuhudia boli likitembea, wako hapa kumshuhudia Libasse Gueye ambaye amekuwa akitoa burudani kubwa kweli kweli. Lakini nikwambie tu kwamba Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka naye amesafiri na kikosi cha Simba akifika hapa Ruangwa. Ni mara yake ya kwanza kukanyaga katika uwanja huu na kwenda kucheza mchezo tangu uwanja huu umeanza. Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka yeye atakwenda kucheza kwa mara ya kwanza, kama itampendeza mwalimu kwenda kuanza naye katika kikosi ambacho kitakwenda kuanza katika siku ya leo. Nikukumbushe kwamba kwa hivi sasa ni majira takribani saa 5 ikiwa inaenda saa 6 ama ni saa 6. Tayari kumeanza kupendeza kama ambavyo unavyopata kushuhudia. Kuna fursa mbalimbali unapokuwepo mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu wafanyabiashara hujitokeza, na hiko ndicho ambacho kinaonekana hapa. Wapo waliokuja kununua jezi, wapo wengine wakiendelea na biashara zao mbalimbali, lakini pia afisa usafirishaji nao wamepata fursa ya kuwatoa watu maeneo mbalimbali na kuwaleta hapa. Sanjali na hilo, kwa mbali kabisa pale unapoona kule ndipo ambapo tiketi zinauzwa na zinapatikana, lakini hili ni geti moja hapo ambalo linapatikana katika uwanja huu. Yapo mageti mengine ambayo yamezunguka kule. Nikwambie tu ya kwamba leo itakwenda kufahamika na itakwenda kujulikana, ni swala la muda tu nani anakwenda kuwa mbabe mbele ya mwenzake. Bwigane TV tuko hapa kukuletea taarifa, habari na kila kitu kitachoendelea hapa. Dhamana nikiwa na moyo wa Bwigane TV, dhamana niliyopewa iko hapa kuhakikisha kwamba leo hii unapata kufahamu kila ambacho kinachoendelea. Mashabiki wa Namungo wapo hapa, mashabiki wa Simba pia wako hapa, wapo ambao wametokea mikoa jirani kwa maana ukanda huu wa kusini, lakini wapo waliotokea jijini Dar es Salaam na mikoa mingine jirani kwa ajili ya kuja kushuhudia burudani ya soka. Mimi naitwa Hoseni Bori Mgunda Beka Gueye. Naenda kama hivyo. Usiondoke hapa, salia hapo hapo, tutaendelea kuletea taarifa zote ambazo zitakuwepo hapa.